Kia chairman Mwindi, alafu walimu kujeni tuimbe wimbo moja tu hapa. Walimu wote.
Na waombelezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena.
Na ninaelewa vizuri hili eneo ni la Musalia Mudavadi, eneo lake, lakini pia mimi ni vema nitangaze msimamo wangu. Mimi ni supporter sugu wa William Samoei Arap Ruto, na sina shida na sina shaka hata kidogo kusema hivyo. Hata ukipiga kelele, nimesema msimamo wangu.
Niliona mheshimiwa mwingine, mheshimiwa huyo madam akisema ile matusi wanaambianga Mudavadi, hiyo tumechoka, tumezoea, tumeitwa oka, tumeitwa hatufanyi kitu. Lakini wakati hii kama wewe iko na mambo yako ya matusi kwa Mudavadi, kaa na bibi kwa nyumba. Lakini ukitembea kwa parapara ukitusi Mudavadi vile tunaonanga, tumetoka tuko nje na lazima tutaweka Mudavadi kwa State House. Hakuna reverse. Mumesikia hiyo?
Mimi ndio jeshi la kwanza la Musalia Mudavadi, kwa sababu chama ambacho kilinichagua ni chama cha ANC, na chama hicho ndio tunajua kinaenda kuchukua uongozi wa serikali mwaka wa 2022. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sisi kama majeshi wa Musalia Mudavadi tumesimama imara na tunasema wakati itakapofika hatutataka hata uchafu hata kidogo. Wale watu ambao wataleta uchafu bila shaka watapata kiboko kwa mgongo.
Na mimi nimekuja hapa kama mwanachama sugu wa ANC. Mimi vile mnaona nimekomaa, si mtu anatafuta pesa huku na pale. Mimi nilichaguliwa, niwajua mimi ni mtu anaweza kazi. Siwezi kwenda Sirugoi kwa sababu mimi na pesa zangu. Hiyo ni mambo ya pesa nane, siasa ya pesa nane kule West Sabatia hatutaki. Sisi kunataka Musalia Mudavadi awe president wetu wa Kenya 2022.
Mheshimiwa Jacqueline, wewe kama una support Ruto, hiyo ni uamuzi wako, lakini usilete maneno kwa bedroom ya Musalia, ulete maneno ya Ruto. Namaliza nikisema hivi, Mheshimiwa Goi, unaenda kwa ugavana, na hiyo tumekuhakikishia 2022 wewe ndio unakuwa gavana wa Vihiga, na tunajua nani tena tunapeleka kwa kiti ya ubunge hapa Sabatia. Na tunasema hivi, Vihiga tumechoka, na mimi ndiye chair Public Service and Administration. Wale watu walifuta watoto wetu, wale watu walifuta madaktari wetu, wale watu wamefuta revenue collectors, wale watu wamefuta wale wafagiaji na wale wanaokota ushuru. On Tuesday tunaenda bungeni na hao mawaziri wote tunaleta mswada, tunawatuma nyumbani kwa sababu wameharibu Vihiga. Bana bitu banyala kuhandikwa karunu iserikali yabe yukufuta bandu budiko na mbasudabe.
Sisi tuko na shida. Bishop yakamuloma nabora otichilokea. Kaino borokore kumang'ana za nango mobe ni mieka. Si lazima ukuwe na chakula. Sisi wenyewe MCAs hata chakula hatuna. Kitambo uende kwa hiyo tichilokea, lazima ukuwe na nguvu. Na hatuna hiyo nguvu. Mimi ningependa hivi ma MCA wenzangu, tumenyanyaswa ya kutosha. Watoto wetu wamefutwa kazi, hawajalipwa pesa, wamefutwa, na kuna wale madaktari pia hawana kazi. Ukienda Mbale Tuesday hakuna nasa atakuwa kule juu ya mgomo.
Hospital imefungwa kwa sababu watu wamegoma, hawajalipwa.
Hata huyu mheshimiwa Butia hana pesa leo, msimuombe, hana, hajalipwa. Hajalipwa kwa sababu hakuna uongozi kwa hii county. Na ninasema hivi, mbole girigari gande. Hawa MCAs wenye mko hapa na mmesema mnaenda kuandika impeachment. Nataka kabla watoke hapa muwaapishe hapa wape. Kwa sababu wanasema hivyo, wakienda huko wanaitwa kando na wanaacha. So Mheshimiwa Goi kubasari handi bileme hawatachukua pesa wawache. Hawa watu walifutwa county wakanyamaza, nikaenda kotini peke yangu. Hawakwenda kotini. Ndazi ya mkoti zingine wafanyikazi wakarudi. Hawalipi mshahara, hata wenyewe walipi, wamenyamaza. Mheshimiwa Butia on Tuesday hao watu wachukue signatures ya impeachment, sio ya mawaziri. Waziri hana shida. Shida mnajua mahali iko. Shida mnajua ni mahali mnachukua pesa. Huko ndio kuna shida, sio kwa waziri. Shida iko kwa governor peke yake. Mkisolve mambo ya governor hamna shida.
Save us. You still have 2.5 years. Let us not waste 2.5 years. Kwa sababu pesa inakuja. Sisi National Assembly tunatoa pesa. Mgao yetu inakuja yote. Hakuna ile inabaki. National government tunapitisha inakuja. Senate inapitisha inakuja. Sasa hiyo pesa inaenda wapi? MCAs wanalia hamna pesa. Wafanyikazi hakuna pesa. Kila mahali hakuna pesa. Hiyo pesa inaenda wapi? Shimo gani inaenda haionekani? Kwa hivyo tunaomba MCAs save us because you have the powers. You have the powers to summon people, you have the powers to impeach people, you have the powers to do all that that can help us to save this county. Na 20 kwa kupitia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu, nyinyi msikuwe na wasiwasi. 2022 mimi nitarudi hapa, nitasafisha hii county mara moja. Sawa sawa. Lakini kwa wakati huu tunaomba MCAs wachukue nguvu zao watusaidie kwa hii miaka imebaki ili tusipoteze kila kitu.
Mheshimiwa, umeona Ominde amesimama hapa, anasema anataka kuwa gavana. Umeona Karanga pia anatangaza. Ma MCA wenzangu wale mmekuwa mkizungumza hapa, Mheshimiwa Kaisha na wale wengine, vile mmekuwa mkisema vile tunaenda kuimpeach Ottichilo. Nataka niwaambie kitu kimoja. Shida ambayo imetuletea shida hapa, nyinyi Maragolis mlijifanya mko na uwezo, mkaleta Chanzu, mkaleta Karanga, mkaleta hao wengine wote, mkasema watakuwa gavana. Walipata kura. Ndio sababu huyu mtu akatokea huko akakuja kutusumbua, kitu ambacho tunasema Mheshimiwa Goi, lazima wewe utengeneze mkutano na sisi viongozi, tuite huyu Ominde, tuite Karanga pamoja na wewe, mtu mmoja kutoka hapa apate kazi ya kuwa gavana.
Mimi nataka niulize Bwana Moses Masika Wetangula, time being of essence, tafadhali kaeni chini na Musalia Mudavadi, tuungane pamoja mara moja, tutoe chama cha kusupport Musalia Mudavadi, sababu najua hata tukisema mtu ndiye atatolewa, sisi tunajua Musalia Mudavadi kwa sehemu ya Western Province ndio tutaunga mkono akuwe president wa nchi ya Kenya 2022. That one haturudi nyuma.
Hamjambo tena. David amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu tangu atoke Kisumu akuje Kakamega, na hivi karibuni kuelekea mwisho wa mwaka jana, mimi ndio nakuanga mtu wake wa mkono, akiwa na kazi nje ananituma naenda kumfanyia.